Ni kilio na kusaga meno. Itakuwa ni kilio na kusaga meno, meno. Itakuwa ni kilio na kusaga meno. Itakuwa ni kilio na kusaga meno, meno.
Yeah. Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Jumbe, niko hapa leo, sitaongea sana. Nimekuja kulisema neno la Bwana. Kama una masikio basi tega sikio sana. Neno la Mungu linasema ya kwamba siku za mwisho zitakuwa siku hatari sana. Watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, tena wenye kiburi na saburi. Kama macho yako basi yanaona vema, ninajua siziona dalili zote zilizosemwa, na neno linasema kwamba ole wenye mimba, maana itakuwa ni kilio na kusaga meno. Wengine watasema, Bwana, nilihubiri tena mimi nilimba kwa sauti nzuri. Ndipo ufalme wa Mungu tafanana na wale wanawali 10, watano wapumbavu na watano wenye busara. Watano walichukua taa zao zenye mafuta na watano walichukua taa zao bila mafuta. Unawezaje kubeba taa yako bila mafuta na wakati unajua kiza kinakaribia? Yesu atasema, ondoka, sikujui, sikujui.
Itakuwa ni kilio na kusaga meno. Itakuwa ni kilio na kusaga meno, meno. Itakuwa ni kilio na kusaga meno. Itakuwa ni kilio na kusaga meno, meno.
Yeah, jitakase kabla siku mbaya hazija kuja, maana isije kutokea wewe. Ndugu yangu, mama yangu, na kuomba simama mwenyewe kwa miguu yako. Usiku na karibia, ninaomba uwe makini sana. Shetani yuko mlangoni anabisha hodi, na Yesu naye anabisha hodi. Chaguo ni lako, unamchagua nani? Yesu nakupenda sana, ndio maana anakuumba, anataka uwe pamoja naye, usimuache. Muda umekwisha, nakwambia tena, wakati umekwisha.
Itakuwa ni kilio na kusaga meno. Itakuwa ni kilio na kusaga meno, meno. Itakuwa ni kilio na kusaga meno. Itakuwa ni kilio na kusaga meno.